Sisi tumepewa kazi moja tu, kuhakikisha kwamba wananchi ambao tunaishi na kufanya kazi pamoja mnapata maendeleo, mnaishi bila msuguano. Ndio kazi yetu kubwa. Sisi tukisikia wananchi wa Kisarawe na Kibaha mnagombana, mimi siwezi kulala, Nixon hawezi kulala, na ndio maana tuko hapa. Mheshimiwa DC, mimi nimesikiliza hawa wananchi hawana shida kabisa, hawana shida. Hujanielewa, sio kwamba shida ya maeneo. Tunawachanganya hawa wananchi ni sisi viongozi, unanielewa? Kwa swala la mipaka hawa wananchi hawana shida, unanielewa? Na mimi wananchi, mimi nataka niwaambie, wewe una eneo Kisarawe, wewe una eneo Kibaha, mimi na mwenzangu tumekubaliana mtaishi kwa amani. Mtaishi kwa amani atakayefuata utaratibu, kanuni na sheria. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, naomba tuambie kitu kimoja. Na migogoro mingi, mimi huwa ni muwazi, inasababishwa na wenye viti wa vitongoji na vijiji. Hakuna hata siku moja kukuta mgogoro huko hapa kwa DC, haupo. Tumeona hapa yule bwana amenunua milioni 24, mwenyekiti hana mamlaka ya kuuza eneo, huyo alitakiwa apewe bure. Na mimi nataka niseme Mheshimiwa DC, kwa kuwa umesema waje kwako, tasubiria maelekezo yako. Kwa wale wa kwangu, kama umenunua eneo, rudisha pesa ya mtu, rudisha eneo la mtu, mtu apewe eneo bure kama sheria inavyosema. Mwananchi unaandika barua, unaomba kwenye halmashauri kuu ya kijiji. Halmashauri kuu ya kijiji inakaa, ina diskasi, inakupa eneo bure. Kwa sababu gani mnauza maeneo? Wananchi wa maeneo yale wanakosa maeneo, ndio maana wanakuwa na hasira. Wenye vitu wa vijiji mmepewa jukumu, hakikisha kwamba vijana na kina mama wanapata maeneo ya kulima, ya kufuga. Kuna ranchi ambazo tunatoa sisi Kisarawe, mwenzangu kidogo hana eneo kubwa. Sisi tuna eneo ranchi, mtu anapewa heka 100, heka 50 bure. Ndio utaratibu upo. Na mimi nina operation mwenyekiti, namalizia nakuja Mafizi kwa ajili ya ranchi. Kuna watu wameuza ranchi bila utaratibu, kuna watu wameuziwa maeneo. Kwa hiyo mimi nataka niseme kila mtu mwenye eneo Kisarawe, naomba uwe na muhtasari wa kijiji, halmashauri kuu ya kijiji. Kama hauna, kama DC alivyosema, njoo ofisini kwangu Sarende mapema sana. Njoo naambie DC na mwenyekiti wa vijiji mliohusika, wenye vitu wa vitongoji, njoo na mtu wake kama mheshimiwa DC alivyoelekeza. Njoo naye mwambie DC, chonde chonde, niliuza eneo hili, unanisaidiaje? Ongoza mwenyekiti, nimekamata watu zaidi ya 20 wako Keko. Kwa sababu gani? Ndo wanakuja hapo. Ukiangalia hapa waliokuwa wanalalamika hawana maeneo, ni watumishi wa mashamba ya watu. Alafu wananchi wanakosa maeneo, mtu anakuja anapewa heka 8,000. Alafu wananchi wanazunguka, wanahangaika, wanaichukia serikali. Hatuendeshi wilaya kwa namna hiyo. Mimi na mwenzangu tunataka utaratibu.